Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 24/25 halmashauri inakadiria kukusanya na kutumia shilingi bilioni 27.7. Kati ya fedha hizo matumizi ya kawaida, ruzuku ya matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 18.1 kama inavyoonekana, ambapo mchanganuo wake Mheshimiwa Mwenyekiti unaonekana kwa kina kuna jedwali hapo nimeliweka, ambapo mapato ya ndani jumla proper itakuwa ni shilingi bilioni 2 milioni 541. Mapato ya ndani lindwa ni shilingi milioni 913, na mchanganuo wa mapato lindwa umeonyeshwa kwenye romani 1 mpaka namba 4 kwa maana ya afya, ada za shule, michango ya wadau na mapato ya vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachofuata hapo ni matumizi ya mishahara kwa maana ya ruzuku ya serikali kuu ambayo ni bilioni 18.1 ambayo nimechanganua kwenye jedwali kwa maana ya mishahara na matumizi na ruzuku ya matumizi ya kawaida. Miradi ya maendeleo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia kuwa na shilingi bilioni 6 na milioni 193 laki 2 na 89 ambayo inatengeneza bajeti kuu ya shilingi bilioni 27 milioni 761 laki 1 62 na 408. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulijadili maombi maalum, lakini kulingana na majadiliano ya kina ambayo tuliona kwenye kamati, tulikuwa na maombi maalum yalikuwa ni manne, lakini mijadala ilikuwa mikali kwa maana ya ofisi za vijiji na kata. Tumeamua tuiongeze, tuombe maombi maalum kwa ajili ya ujenzi wa kata na vijiji. Tutafanya mawasiliano kwa sababu maombi yetu kama tulivyosema yamekuwa ni mengi. Tulikuwa na maombi maalum manne, lakini kwa sasa tumeongeza lingine moja kwa maana ya ofisi ya kijiji na kata, kwa kuwa hazikuwa reflected kwenye bajeti yetu kutokana na ufinyu wa bajeti tulikuwa nao, na waheshimiwa madiwani walikuwa na mahitaji makubwa kwa maana ya ofisi ya kata na vijiji. Hivyo tutaliwasilisha na tutawasikia huko juu watasemaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine ambacho nimekiongeza hapo ni ile convention center. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti hatukuiandika kama ombi maalum kwa sababu tayari ipo na TAMISEMI walishairudisha, ila ni kwa maana ya kwamba inafanywa marekebisho. TAMISEMI waliturudishia ili ifanywe marekebisho, na sasa marekebisho hayo yanaendelea ili irudishwe TAMISEMI tena, kwa sababu kwenye kamati haikuwepo. Basi na tulijadili kwenye kikao cha kamati ya fedha, tumeona tuirudishe ili madiwani wote wapate kuifahamu. Baada ya hayo Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachofuata hapo ni michanganuo tu ya bajeti ambayo inaonekana ukurasa wa 27 na 28, na baada ya hapo kuna mchanganuo ya vyanzo vya mapato ya ndani inaonekana kwenye ukurasa wa 30 na ukurasa wa 31, kama inavyoonekana kwenye kitabu mwisho, na ukurasa wa 32 hadi 123 kuna michanganuo ya kina kwa maana ya vyanzo vya mapato vinatoka wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshaipitia pia na jaribu tu kuelezea kwa ufupi. Ukurasa wa 124 sasa hadi ukurasa wa 162, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tutakutana na michanganuo ya matumizi kwa maana ya kila idara na kwa vyanzo vyote, kwa maana ya matumizi ya kawaida na miradi. Na ukurasa wa mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao ni ukurasa wa 162 ni matumizi ya miradi ya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana Waheshimiwa wajumbe, tumeipokea taarifa.